Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu tena Muhammad katika somo la tajwidi. Tumechukua mapumziko ya kutosha insha Allah baada ya Ramadhani na mwezi ambao Shawwal umebakia huu, insha Allah tutaendelea na somo la tajwidi, na leo tutaonza hukumu mpya ambayo ni hukumu ya mim wa nuni mushaddada. Siku zote tunapoikuta mim au nun ambayo ina shadda, basi kuna hukumu yake inatakiwa vipi usome. Usiseme inna inna. Ukiona nuni ina shadda inakuwa in, unaihodi kwa sekunde mbili hivi, alafu unaitoa sauti iliyokuwa puani. Amma yata. Mim ikiwa na shadda vile vile unaihodi kwa sekunde mbili hivi, alafu sauti inayotokea puani. Kwa hiyo hukumu yake ni nini? Hukumu ya mim na nun ambayo ina shadda inasema hivi, hukmuhuma wujubu alghunna bimiqdari harakataini fi halati alwasli au waqfi. Utakapokuta nun sakin au mim ambayo ina shadda, ni lazima uitolee ghunna, utoe sauti inayotokea puani bimiqdari harakataini, kwa haraka mbili fi halati alwasli, ikiwa imetokea situation hiyo katika kuendelea katika usomaji, au walwaqfi, au utakapokuwa wewe unasita au unasimama katika sentensi au katika aya. Sawaun waqa'a kullu minhuma fi wasati alkalima au fi akhiriha. Ni sawa sawa ikiwa tukitokea neno hilo waqa'a kullu minhuma, ikiwa litatokea fi wasati alkalima, ikiwa utakuwa unaendelea katika usomaji au katika neno, au fi akhiriha, wa mwanzoni au mwishoni wa neno hilo. Na hii ni mifano sehemu hii ya hurufi almushaddada ambayo ni mim na nun. Hii sehemu ya mim hivi ndio utakavyotakiwa wewe usome, usisome hamalata. Kwa hiyo hapa tunaona kuna mim ambayo ina shadda hammalata, ham, unaivuta kwa haraka mbili, unaitoa sauti tokea puani. Muhammadun rasul, almuzammil. Hapa kunaona kuna hamzatul wasl mbele imetiliwa na lam. Tumesema kwamba katika somo lililopita na insha Allah nitakurejea baadaye siku za mbele, popote pale unaikuta hamzatul wasl mbele unaikuta lam. Ikiwa hamzatul wasl mbele ina lam, siku zote hamzatul wasl inasoma kama ina fatha, almuzammil. Hii automatic unajua siku zote unapokuta hamzatul wasl mbele inakuwa ina lam, basi wewe unasoma hamzatul wasli kwa fatha. Na hapa lamma thumma, sio kama vile unavyosema wengine thumma au lamma, lazima uitoe sauti tokea puani na vile vile unavuta kwa haraka mbili. Huu mfano wa nun, nun inna, useme inna, inna a'tainaka. Wengine wanasoma kama hivi, hutakiwi usome hivi. Once unaiona kwamba nuni ina shadda unasema in, kaan wayumannihim yadhunnun an-nur. Hii ni mifano ambayo tumeiona katika sehemu ya mim na nun sakina. Insha Allah, kama kuna yote hajafahamu aulize swala hapo chini, na kama sijaona swala lote, basi naamini kwamba kila mmoja amefahamu. Insha Allah, siku za mbele tutakuja kuendelea na somo hili hili kutoa mifano sehemu nyingine iliyomo kwenye Qur'ani, hata katika zile sura ndogo ndogo ambazo tunaziripiti mara kwa mara. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu yoyote na swala aulize, na kama hamna, insha Allah biidhnillah tutakuja kuendelea masomo haya siku za mbele. Mdogo tena Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.